Karibuni wapenzi watazamaji katika tafakari yetu ya siku ya leo, Ijumaa tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2018, ambapo tunatafakari neno la Mungu. Maandiko matakatifu, somo la kwanza litatoka Matendo ya Mitume sura ya 18 aya ya 9 mpaka ya 18, na katika Injili takatifu tutasoma Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 16 aya ya 20 mpaka 23. Ninayekuletea tafakari yetu ya leo ni mimi Padre Salvatori Magangila wa Jimbo Katoliki la Geita. Ninakusihi uwe nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mwanamke azaapo yu na huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Neno la Bwana. Mpenzi mtazamaji, katika maisha ya kiimani, tukiwa katika ulimwengu huu, daima ni vitu vinavyoleta mgongano au vinavyopingana. Kuishi imani na maisha ya kiulimwengu daima ni vitu kinzani, ni vitu visivyokubaliana, ni vitu visivyopatana, bali vinakataana kwa namna fulani. Kwamba katika kuishi maisha ya kiulimwengu, maisha yasiyo ya imani, mara nyingi yana uhuru kamili. Katika maisha ya kiimani, hususan katika imani yetu kwa Kristo, imani yetu ya Ukristo, tunakumbana na changamoto. Hizi changamoto ndio inayomtenganisha Mkristo pamoja na mtu wa kawaida ambaye hajaamini. Tunaona kwa mfano ndugu zetu watawa wanapolazimika kujikabidhi maisha yao kwa kanisa, wanaahidi kuacha yote kwa jina la Kristo. Wanapokea nadhiri juu ya mambo makuu matatu: mintarafu umaskini, kuishi bila mali, bila anasa; ufukara ndio umaskini. Nadhiri ya pili, utii, kuwa na utii kwa wakubwa wao, kuwa na utii kwa kanisa. Halafu pia nadhiri ya tatu, usafi wa moyo, kupokea usafi wa moyo na kuweza kupambana na changamoto za kujitenga na maisha ya ndoa, maisha ya kuzaa. Hali kadhalika watu wengine wanaoipokea imani wanalazimika kuacha interest mbalimbali, hususani kuacha maisha ya tamaa, maisha ya kujimilikisha mali, maisha ya kuishi kama mtu mwingine wa kimataifa. Na hivyo basi mtu anayeipokea imani analazimika kusali jumuiya, aamke kila siku, aende kazini. Siku ya Jumamosi imewekwa kwa ajili ya kusali jumuiya ndogo ndogo katika parokia na majimbo mengine wanasali katikati ya wiki. Huyu huyu Mkristo anakabiliwa kutimiza wajibu mbalimbali, kulipa zaka, kutoa sadaka Jumapili, kushiriki kazi za kanisa. Huyu huyu Mkristo ana wajibu wa kushika amri za Mungu na amri za kanisa, kushika sheria Katoliki za ndoa. Yote haya kwa kiasi fulani yanampatia changamoto. Ndugu zangu, kishawishi ni kuona kana kwamba watu wasio na imani wanafurahia maisha, watu wasio na imani wako huru na hivyo hawana changamoto kama tunayokumbana nayo sisi, mimi na wewe ambao tunamtafuta Kristo. Ni jukumu letu kutambua kwamba mambo ya kidunia si ya maana sana kama tukiupoteza uzima wa milele. Yesu mwenyewe alisema, Kwa kuwa yafaa nini mtu akiupata ulimwengu wote huku akijipoteza mwenyewe, huku akiangamia? Hivyo ameendelea kusema kwamba yeyote aipotezaye nafsi yake, yeyote anayekubali kuiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ataiokoa. Na pia yeyote anayeitetea nafsi yake isipatwe na madhara, yeyote anayejinusuru na kujiepusha kubeba msalaba, yeyote anayekwepa kuzishika amri za Mungu na kuishi maisha yasiyo ya uadilifu, kula na kupokea rushwa, kujilimbikizia mali, kuiba na kufanya matendo mengine ya kujifurahisha, kuishi maisha bila ndoa, kuishi maisha ya kujirusha na kujiachia katika maisha ya kidunia. Yote haya, ndugu mtazamaji, tunaambiwa na Bwana wetu Yesu Kristo, amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Na hiyo furaha tumefananishwa na mwanamke anayejifungua, kwamba mwanamke anayezaa mara nyingi anakuwa na uchungu, lakini uchungu ule unageuka kuwa furaha ya kupata mtoto. Hivyo nasi ndugu zangu katika Kristo, na waalikeni tusibabaishwe na changamoto za michango ya kanisa, tusibabaishwe na changamoto za watu wanaokwenda kuishi imani rahisi rahisi, imani za kuahidi watu kwamba njoni kwenye kanisa langu mtapata pesa, njoni kwenye dini yangu biashara yenu itafanikiwa, njoni kwenye dini yangu mtakosa mikosi. Ndugu zangu wa Kristo, hakuna dini ya lelemama, hakuna dini ya mkate na blubendi. Ukristo wetu lazima tuuteseke. Ukristo wetu lazima utufanye tubebe msalaba kama Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo nakualika ndugu yangu katika Kristo, nanyi nyote mnaonitazama, kwamba Bwana wetu Yesu Kristo amefungua milango wazi kwa kila mtu kufikia uzima wa milele, ikiwa sisi tutakubali kumfata, tutakubali kujinyenyekesha, tutakubali kuacha vyote. Hatuwezi tukaenda kwa Yesu huku tumekumbatia ufisadi. Hatuwezi kwenda kwa Yesu huku tumekumbatia rushwa. Hatuwezi kwenda kwa Yesu huku tumekumbatia kujilimbikizia mali bila kuwajali maskini. Mtu unakuwa na viwanja 20, mwingine hana hata nyumba ya kupanga, anashindwa hata kupanga. Mtu umetunza akaunti nyingi katika benki, wakati huo kuna watu wanakosa mikopo ya kwenda kusoma katika elimu ya vyuo vikuu. Watu wanakosa fedha ya kwenda kusoma katika shule za sekondari zenye ubora. Tujifunze kujiachisha, tujifunze kuwatambua wasivyo navyo. Kanisa Katoliki katika mafundisho yake kuhusu jamii limefundisha mambo hayo, kuwajali maskini, na kwamba katika kanuni zake preferential option of the poor, kuwajali maskini kwanza. Kanuni nyingine katika teolojia ya maadili, universal destination of good, kwamba mali zote za dunia ni kwa ajili ya watu wote. Na hivyo basi, ndugu zangu, viongozi wa serikali, viongozi wa mashirika mbalimbali na watu wenye mamlaka juu ya watu, tunaalikwa katika kipindi hiki cha Pasaka kuendelea kuwapelekea watu manufaa ya wote, kuwathamini wasio nacho, na pia wale waliobahatika kupewa vipaji mbalimbali, walio na uwezo, wasiwasahau maskini ambao hawa Mungu amewaweka ili daima yeye mwenyewe athibitike kuishi kati yetu. Tumwombe Mungu, ndugu zangu, katika imani yetu tuweze kuvumilia changamoto tunazokutana nazo katika maisha yetu ya Ukristo, lakini pia tuendelee kuubeba msalaba wetu na hatimaye katika kushinda kwetu tuweze kufikia uzima wa milele. Niliyekuletea tafakari hii siku ya leo ni mimi Padre Salvatori Magangila wa Jimbo Katoliki la Geita, na kusihi mtazamaji, endelea kuangalia vipindi vingine vya TBC. Tumsifu Yesu Kristo.